Hii ni Mtoro TV.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa Mtoro TV. Leo Mtoro TV moja kwa moja tuko katika maeneo ya Ubungo Kajima, ambapo leo tumekuja katika Madrasa Swabirina. Wana yao mengi sana ya kusema, lakini hata na mimi pia nina la kwangu pia la kusema, ambao wana madrasa hii ya Swabirina wamenituma niweze kuzungumza na wewe mtazamaji wa Mtoro TV ili tuweze kufanya jambo. Na katika jambo hilo ambalo linalotakikana, kama unavyoona pembeni yangu hapa kuna eneo hili. Eneo liko kibiashara, linauzwa, lakini wana madrasa ya Swabirina wao wanalihitaji eneo hili kwa ajili ya kupanua ama upanuzi wa madrasa ambayo waliokuwa nayo. Madrasa waliokuwa nayo ni ndogo finyu, lakini wakipata eneo kama hili litaweza kuwasaidia kwa sababu kuna elimu pia ya kina mama, lakini vile vile wanafunzi waliomo katika madrasa hiyo pia ni wengi, sehemu haiwatoshelezei. Na ukiangalia katika eneo hili, mtazamaji wa Mtoro TV, kama nilivyokuambia ni la kibiashara, na wasiwasi wao ama woga wao kwamba hili eneo linauzwa kwa shilingi milioni 12, na hili eneo lipo katika pembeni ya madrasa ya Swabirina. Wasiwasi ambao waliokuwa nao wana Swabirina ni kwamba hili eneo likinunuliwa na mnunuzi mwingine, aidha linaweza likafunguliwa vitu ambavyo sivyo, aidha mtu anaweza akaweka baa, anaweza akafanya vitu ambavyo si vizuri, kwa sababu ukiangalia hili eneo lote ambalo lilikuwepo hapa lipo barabarani. Kwa hiyo wasiwasi ambao uliokuwepo hapo ni katika mtu ambaye atakayekuja kulichukua hili eneo anaweza akafanya vitu ambavyo sivyo. Kwa hiyo wewe mtazamaji wa Mtoro TV ambaye unatizama sasa hivi, kwa kile chochote ambacho ulichojaliwa, kile ambacho ulichoruzukiwa, basi karibu kuweza kushiriki ili kuweza kupatikana kwa eneo hili. Nimekuambia linauzwa milioni 12. Kwa hiyo ni wewe unayo milioni 12, basi karibu ili watoto waweze kupata sehemu ya kujisomea, lakini vile vile akina mama nao waweze kupata eneo la kujisomea, kwa sababu madrasa Swabirina inafundisha watoto wadogo, lakini vile vile kuna wakina mama nao pia ambao wanapata ilmu hii ya akhera. Kwa hiyo karibu sana kwa kile ambacho ulichojaliwa, kile ulichoruzukiwa, ili kuweza kuhakikisha hili eneo linapatikana na linakuwa linamilikiwa na madrasa hii ya Swabirina. Mimi naitwa Mumba Faraji ambaye nimesimama hapa mbele yako, lakini baadaye tutaweza kumsikiliza Ostaz Salum Ibrahim ambaye yeye ndo anaisimamia madrasa hii ya Swabirina. Anaya kwake mengi sana ya kuweza kuzungumza kuhusiana na eneo hili, lakini pia madrasa kiujumla. Na kama nilivyokuambia, mimi nimeiona, lakini na wewe pia mtazamaji wa Mtoro TV utapata nafasi ya kuiona madrasa jinsi ilivyokuwa na ufinyu, alafu na hili eneo ambalo lilokuwepo hapa ambalo wao wanalihitaji kwa ajili ya upanuzi wa madrasa yao, na hiyo yote kwa kuhakikisha lisije likafanyika ama yasije yakafunguliwa mambo yasiyofaa pembeni ya madrasa, kwa sababu usikivu pale ambapo linaposomwa neno la Allah Subhanahu wa Ta'ala, panatakiwa pawe na utulivu, panatakiwa pia pawe na khushui ya kuweza kusikilizana, ya kuweza pia watoto kupata uelewa. Sasa huku ikiwa miziki, huku ikiwa mambo ya hivi, ikiwa ni hivi, inakuwa ni vitu ambavyo havimpendezi Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo karibu sana kwa kile ambacho ulichojaliwa, na ninakusisitiza toa swadaka yako, kwa sababu ijengee akhira yako. Duniani hapa sisi tunapita, si makazi yetu. Tupo hapa duniani sasa hivi, lakini huwezi kuyajua yajayo, huwezi kuyajua ya baadaye, huwezi pia kuyajua ya sasa hivi, kwa sababu kuna wengine pengine tayari, kuna wengine washakuwa marehemu watarajiwa, lakini kuna wengine pengine wanaumwa mahututi. Kwa hiyo ili tuweze kutengeneza akhira yetu, ikiwemo na utoaji wa swadaka, toa swadaka, kuwa mfadhili katika swadaka zenye kuendelea. Hawa watoto wakipata eneo hili na kuweza kusoma kwa uzuri kabisa, na wewe pia unapata zile fadhila.
Ukiwa uko katika safari yako unakuwa bado unaendelea kuishi, kwa sababu watoto watakuwa wanasoma Qur'ani na wewe pia utakuwa unapata zile fadhila za Allah. Kwa hiyo karibu sana kuweza kushiriki katika kheri hii. Nimekuambia kwa chochote kile ambacho ulichojaliwa, bimaana una shilingi 10,000, 30, 40, una milioni 1, una milioni 2, au hata kama unaweza kutoa milioni 12 kuweza kuhakikisha tunalipata eneo hili au wanaswabirina wanalipata eneo hili, basi karibu kuweza kuchangia kile chochote ambacho ulichokuwa nacho.
Nun fatana Taina.
Fatana. Taina.
Tekislati.
Tekislati.
Yeseknei.
Yeseknei.
Ti tata.
Fatata.
Nun dhumateni nun.
Nun dhumateni nun.
Mtazamaji wa Mtoro TV, kama nilivyokuambia siku ya leo Mtoro TV tuko maeneo ya Ubungo Kajima, na tayari niko ndani ya madrasa hii ya Swabirina. Kama nilivyokuambia madrasa ni ndogo, na usije ukaona huu uchache wa wanafunzi ukasema kwamba pengine wanafunzi hao waliokuwemo humu basi ndo wanatoshea. Hapana, wanafunzi wako ni wengi, sema kwa sababu ya likizo kama ustazi alivyokuwa amenidokezea pale mwanzo, anasema wengi wao wamekwenda katika malikizo, lakini huu uchache wala usikupe uoga ukasema hapana, mbona wanafunzi wenyewe ni wachache. Hapana, wanafunzi ni wengi, na kama nilivyokuambia kuna darasa pia la kina mama huwa linafanyika hapa, na moja kwa moja nitaenda kukutanisha na ustadhi wa madrasa hii ambaye nilikwambia awali anaitwa Ustadh Salum Ibrahim. Yeye atazungumza mengi, changamoto zipi alizokuwa nazo, lakini neno lake alilokuwa nalo hasa kuja kwako wewe mtazamaji wa Mtoro TV ni lipi? Twende moja kwa moja tukamsikilize.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsani ila yaumiddin, amma ba'd. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia ziada za kheri mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa majina anaitwa Ustadhi Salim Ibrahim Khatibu, ndiye mudiri wa Almadrasati Swabirina hapa Ubungo Kibangu, kona ya kuelekea Kajima. Tuna changamoto hapa darasani kwetu. Ningependa kwanza kuzieleza changamoto ambazo tulizonazo hapa kwetu darasani. Darasa letu hili, chumba chetu ni kidogo sana, kipo finyu mno, na tuna wanafunzi wengi wanaosoma hapa darasani. Mbali na vijana hawa wanaosoma, lakini wako na akina mama. Tuna darasa la akina mama wanaosoma wasiopungua 36. Kwa hiyo chumba chetu kikiangalia na ukiangalia na hiyo idadi niliyoizungumza, bado ni chumba kidogo sana. Kwa hiyo hili ni kubwa ambalo linalotukabili katika eneo letu hili la Kibangu. Lakini sisi katika eneo letu hili tumemezwa sana au tumezungukwa sana na wenzetu wa upande wa kushoto. Sisi tupo wachache na kieneo chetu ndo hiki hiki tunachokitegemea kuendeshea shughuli zetu mbalimbali za Kiislamu. Hapo mwanzo tulikuwa hatuna darasa la kina mama, lakini wamama wachache waliokuwepo katika maeneo haya wakashawishika na wao wakasema kwamba waje hapa darasani, waje wajifundishe Uislamu wao unazungumza nini. Alhamdulillah, katika hilo tunashukuru, alhamdulillah, wanaendelea vizuri, wanasoma vizuri na mahudhurio yao ni mazuri pia. Kwa hilo tunashukuru, ila changamoto kubwa tulionayo ni hili eneo letu. Inatuia ugumu kuendesha program za kuwafundisha akina mama na watoto wako humo humo darasani. Kwa inatulazimu tuwe tunatenga muda tofauti, watoto wasome peke yao na akina mama wasome peke yao. Sasa hili nao ni changamoto, linatufanya kwamba walimu tupatikane hapa muda mwingi sana, hauna kupumzika. Kwa hiyo tunaomba tupate watu wa kutusaidia katika jambo hili ili tuweze kutanua eneo letu la darasa, tuweze kulitanua darasa letu, tuweze kuendesha Uislamu wetu vizuri katika maeneo haya. Kama nilivyosema hapo awali, huku tumezungukwa sana na wenzetu wa upande wa kushoto. Hapo mbele yetu kuna eneo ambalo linalouzwa. Tuna hofu vile vile kama eneo hili kama litakuja kuchukuliwa na mtu asiyokuwa Muislamu au hata akachukua Muislamu ambaye mtazamo wake ukawa ni tofauti na haya tunayoyafanya hapa, basi inaweza ikawa kero kwetu sisi, inaweza ikawa shida kwetu sisi, tukashindwa kuendesha programu zetu za masomo kutokana na hayo yatakayowekwa hapo. Kwa hiyo tunawaomba Waislamu Mje mtusaidie katika hili eneo, ni hilo linauzwa, tunachelea, sija akachukua mtu mwingine tukapata shida katika hilo. Muislamu yoyote mwenye uwezo wa kutusaidia kutuchukulia eneo hili tunamwomba afanye hivyo, kwani sababu Mwenyezi Mungu anasema wama tuqaddimu li anfusikum min khairi tajiduhu inda Allah, khairi yoyote utakayokuwa umeitanguliza kwa ajili ya Mwenyezi Mungu basi utaenda kuikuta. Ukichukulia ile eneo hapa, wewe utakuwa umejitangulizia kesho akhira yako utaenda kukuta katika hicho ulichokitanguliza. Lakini vile vile tufahamu kwamba katika miongoni mwa sadaka tunjalia, hiyo nayo ni sehemu ya sadaka tunjalia, sadaka yenye kuendelea. Sadaka yenye kuendelea, Mtume alituambia sallallahu alaihi wasallam kuwa kuna vitu vitatu ndivyo endelevu. Kwanza, sadaka tunjalia, ndo kama hiyo, umechukua eneo kama hilo, umejenga msikiti, umejenga madrasa, hiyo ni sadaka endelevu. Lakini nyingine akasema waladun saliha, mtoto mwema. Mtoto mwema naye ukamsomesha, ukamleta darasani kama hapa, kama hivyo watoto walivyo wanasoma Qur'ani, hawa watoto wakaelimika, kesho na kesho kutwa hawa watoto wakawa wanakuombea dua mzazi wao, hiyo nao ni sadaka yenye kuendelea. Au waladun salih yad'u lahu, mtoto mwema ambaye atakaye muombea dua mzazi wake. Au ilmu yantafa'u bihi, nyingine akasema ni elimu yenye manufaa. Elimu yenye manufaa ndo kama hivi sisi tumepata kidogo tulichokipata katika Uislamu, tukakichukua tukaenda kuwafundisha wenzetu. Tunaamini kwa haya tunayasomesha, basi na sisi akhera tutakuta malipo kwa hili tunaolifanya. Kwa hiyo ni kuombe wewe ndugu yangu Muislamu, uje utuchukulie eneo hili ili tuweze kuupanua Uislamu wetu. Tunaamini tukipata ili eneo basi darsa letu litapanuka, tutapanga programu zetu vizuri, jinsi gani akina mama wasome, lakini jinsi gani na watoto nao wasome pasi na kuingiliana ingiliana.
Ustaz Salum, umesema hapo kuhusiana na kuongezewa eneo na watoto wakae mahala pao na kina mama nao wakae mahala pao.
No.
Je, hawa watoto ama katika madrasa hii ya Swabirina mshawahi labda kushiriki katika mashindano ya Qur'ani ama pengine mshawahi kufanya nyinyi wenyewe mashindano madogo madogo ya Qur'ani?
No. Asante ndugu mtangazaji. Mashindano ya Qur'ani yale ya kimataifa ya kitaifa hatujashiriki bado, isipokuwa sisi wenyewe katika kitongoji chetu hiki huwa tunakutana baadhi ya madrasa tunashindanisha vijana wetu, na sisi hapa tuna mahafali zetu huwa tunazifanya katika kila mwaka, huwa tunazifanya hapa. Alhamdulillah, watoto wanaonyesha yale masomo ambayo wanaoyasoma hapa darasani, na vile vile wanaonyesha ni jinsi gani wameelewa katika kile ambacho wanachokisoma hapa darasani.
Mtazamaji wa Mtoro ambaye anatizama sasa hivi, ambaye ameguswa na hili, anataka naye kutoa sadaka yake yenye kuendelea katika hili.
No.
Je, awasiliane na wewe kupitia nambari gani?
Ndugu yangu mtazamaji, ni kuombe kama umeguswa na hili, Mwenyezi Mungu amekujalia kuja kutusaidia, wasiliana nami moja kwa moja kwa namba zangu za simu 0715 03 82 46, 0715 03 82 46, au namba ya Airtel 0784 03 82 46, 0784 03 82 46. Kwa namba hizi tunaamini kabisa ukiwasiliana na mimi, tunaamini unaweza ukatupata, ukajua location yetu ikoje na jinsi ya kuja kutusaidia, basi utakuwa umepata maelekezo yote inshallah.
Nini ambalo unamwambia Muislamu yule ambaye anatizama Mtoro TV, lakini hata yule ambaye pengine siku anaweza akasema nimepita Mtoro TV na mimi niweze kuangalia, nini ambalo nataka kumwambia sasa?
Kubwa ni kwamba tunawakaribisha ndugu zetu wa Mtoro TV au watazamaji wa Mtoro TV waje watuangalie. Naamini jambo ukiliona kwa macho basi unapata zaidi kuliamini zaidi au kuwaidhika zaidi katika hilo ulioliona kwa macho. Kwa hiyo tunawakaribisha waje watutembelee Madrasa Swabirina, waone hizo changamoto tunavyozungumza kwa macho. Tunaamini katika hili insha Allah Mwenyezi Mungu atawafanyia wepesi wakitoa, na Mwenyezi Mungu insha Allah atatangulizia katika kile ambacho atakachokitanguliza kwa ajili ya Mwenyezi Mungu insha Allah.
Mtazamaji wa Mtoro TV, mengi umeweza kuyasikia kutoka kwa Ustaz Salum Ibrahim.
Amezungumza mambo mengi sana, lakini na mimi pia nikwambie jambo moja ambalo ni la muhimu sana. Wazazi tunapenda sana kuegemea katika maarifa yale ya mazingira, tuseme elimu ya dunia, lakini elimu ya akhera kidogo tumeiweka pembeni. Lakini kitu kimoja ambacho nataka kukifahamu, mtoto akipata ilmu zote mbili kwa maana ya dunia na ya akhera, itaweza kumsaidia kufanya vitu kwa uadilifu, kwa sababu kama atapata kazi, pengine kama wewe mzazi ambavyo unataka mtoto wako asome na aje kuwa mtu mkubwa, lakini atafanyaje ama atafanyaje hizo kazi kwa uadilifu kama hajapita katika elimu ya akhera? Na vile vile kama ustazi alivyotuambia kwamba mtoto ukimfundisha akiwa angali mdogo, inakuwa pia na wewe unajiwekea, kwa sababu pale ambapo utakapokuwa Mwenyezi Mungu amekuchukulia, basi mtoto atakuwa anakusomea dua, lakini vile vile anakutolea swadaka. Ngali tunaambiwa kwamba na sisi tunatakiwa tujitolee swadaka ikiwa tuko hai. Jitolee swadaka yako sasa hivi, lakini ukiacha pia mtoto ambaye mwema, na yeye pia inakuwa ni jambo zuri. Mimi sina lilokuwa la zaidi mpaka hapo tulipofikia, na nimekwambia kwa siku ya leo nilikuwa maeneo ya Ubungo Kajima, na katika madrasa hii Swabirina umeweza kufahamu mengi. Binti Faraji ndio nilikuwa hapa, lakini kwa upande wa kamera amesimama vizuri kabisa Jafari Chings. Mpaka wakati mwingine, lakini swadaka yako ni ya muhimu sana. Jitolee swadaka ili baadaye uweze kuishi vizuri, ama jitolee swadaka hata kama unaumwa, una maradhi, una nini, jitolee swadaka yako. Hilo ndio ambalo jambo zuri na ndio ambalo tumefundishwa na mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mpaka wakati mwingine, nikutakie tu siku njema.
Hii ni Mtoro TV.